Siwezi kutembea nikiwa mtoto mdogo, lakini Mungu akanisaidia nikatembea. Je, niweze kuhubiri? Kuna mwingine
Mbona unafuta huko? Ulikuwa unataka kuharibu basi wewe.
Asante. Kwa hivyo ni vyema kumkumbuka Mungu, ni vyema kuishi ukimkumbuka Mungu kule ambapo Mungu wa mbinguni alikutoa. Maana maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwaje? Eh? Kwa Kiingereza inaitwaje? Inaitwaje Kumbukumbu la Torati? Sitaki murmuring. I don't like it. I don't like murmuring. I need one support. Inaitwaje? Kumbukumbu la Torati kwa Kiingereza inaitwaje? Mtazamaji unaweza andika hapo chini. Hakuna. Inaitwaje? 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 Mpendwa mtazamaji, Kumbukumbu la Torati kwa Kiingereza inaitwaje? Kumbukumbu la Torati inaitwaje kwa Kiingereza? Wale ambao wanajua neno andika hapo chini. Kumbukumbu la Torati kwa Kiingereza inaitwaje? Ni mafundisho tu. Kumbukumbu la Torati inaitwaje? Eh? Andika hapo nione. Andika hapo. Unaweza andika hapo tu. Yes. Inaitwa vile ambavyo wamesema. Haleluya. Inaitwa vile ambavyo wamesema. Haleluya. Wangapi wamesikia? Wangapi wamesikia ikisemwa? Eh? Wewe umesikia? Wewe umesikia? Wewe umesikia? Wewe umesikia? Sofia amesema nini? Tunaona watu wamelala tu. Tumeona? Watu wamelala. Na ni asubuhi. Ni asubuhi. Kwa inaitwa Deuteronomy. Yeah. Kiingereza umeweka kidogo kama mzungu. Deuteronomy. Na mambo ya Walawi inaitwaje kwa Kiingereza? Mambo ya Walawi inaitwaje kwa Kiingereza? Naye anajua? Mambo ya Walawi inaitwaje? Inaitwaje? Mambo ya Walawi. Sophie, inaitwaje hiyo? Hiyo lazima usahau. Kiingereza ni ngumu. Leviticus. Leviticus.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8:11 inasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Kuna sheria na ambayo Mungu anaweka. Kuna mambo na ambayo Mungu anaweka ni kwa ajili ya wateule wake, ya kwamba tuweze kujitahadhari. Kiswahili ni ngumu, lakini najaribu. Ya kwamba tusije tukasahau sheria ya Bwana anayotuagiza hivi leo. Haleluya. Ni sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni ya kwamba sisi tukafunguliwe. Sheria ya Bwana ni ya kwamba sisi tukaweze kutembea katika njia zake. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Imagine. Mungu ameona ya kwamba umeishi na njaa. Mungu ameona ya kwamba umekonda vile vile umekonda kwa kamera. Haleluya. Sasa nikaanza kumeka, nikaanza Waluhya kwetu ni basa kukumeka, humeka, humeka busuma, humeka. Unajua tunapenda busuma. Humeka busuma. Unajua mimi nyinyi mnapenda, si ndio? Mnapenda mchele ama mambo. Busuma, si ndio? Sasa utakapokuwa unakula, ndio nashika kama Mluhya. Utakapokuwa umekula busuma, yani ukali, umekula na kushiba, kumbuka ule Mungu aliyekutoa kwa njaa. Kumbuka ule Mungu aliyekutoa kwa kupiga miaya. Kumbuka yule Mungu aliyekutoa katika hali ya umasikini. Kumbuka yule Mungu aliyekuondoa katika hali ngumu, katika hali ya wewe kudharauliwa, akakupa shibe. Sasa ulikuwa umekonda kama mimi nimekonda, umeanza kunona kidogo. Yaani hata kutembea kama boss. Sababu mwili umekuja sasa unatembea kama boss. Yaani mwili unatembea lakini mwili kama umejiachilia, lakini mwili ni yako tu unatembea. Ndio hiyo. Hata kama una pesa una kitanda. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikupa shibe. Hata kama ukuli sana ya kushiba hiyo kabisa, lakini amekupa shibe ya kutulia mawazo, amekupa shibe ya kutulia na kusonga mbele. Huyo ni Mungu. Kwa hivyo Mungu aliyekutoa katika hali ya njaa, zidi kumkumbuka Bwana Mungu wako. Na kujenga nyumba nzuri. Kujenga nyumba nzuri. Imagine Mungu amekupa shibe na amekupa nyumba nzuri. Mbona unamsahau Mungu? Ulikuwa hauna nyumba nzuri, ulikuwa ukilala hivi unaangalia kama hapa kuna nje. Yaani unaona hapa mtazamaji. Kama inakulika kidogo. Yaani unaona kama hapa, unaona hiyo? Unaona nje. Yaani kama hapo juu. Yaani nyumba ulikuwa ukiangalia unaona nje. Unaona mwewe kikamata kifaranga juu. Unaona maneno? Sasa Mungu akakupa call sheet. Mabati mazuri, umejenga nyumba nzuri, umejenga nyumba nzuri. Sasa hiyo umeanza ni kukaa tu kama boss, maana nyumba yako ni nzuri. Imagine amekupa shibe na amekupa nyumba nzuri. Mbona sasa unataka kumsahau Mungu? Na kuna watu, acha tuongee kidogo hapa, ndio tuingie hapo. Sasa kuna watu walikula wakashiba. Kuna watu walikula wakajenga nyumba nzuri, wakakaa ndani. Sasa nyumba nzuri hiyo saa hiyo wakuja kanisani. Walikuwa wanalala kwa nini? Kwa nini? Kwa ulimi. Unajua ulimi? Walikuwa wanalala kwa ulimi. Ndio hiyo. Ulimi, yaani ulimi katoka hivi. Yaani unalala asubuhi kitambo ifike, we! Makunguni wamejaa hapo wanafanya sherehe. Sasa yeye ulimi naye ndio hiyo anazidi kwenda huku na huku, ulimi inazidi kuisha. Inaruka tu. Inaruka tu. Mungu akakubariki na nini? Na kubwa. Kama hii box. Size hii box chini hivyo, si kama 4, kama 6 2, 6 1.
Inchi 12.
Ishi 12. Sasa ukalala, wewe umelala tu asubuhi hata usikii kama imefika saa 5 ndio kuja na kuja kanisani saa 5:30. Ndio hiyo. Sababu umelala usingizi mzuri. Sasa hizi kwenda kanisani ngumu kwa sababu na matresi kubwa, inchi 12. Si ni wewe?
Ni wewe. Inchi 12. Umejenga nyumba nzuri, umekaa kwa inchi 12, unaanza kumsahau Mungu. Ni kwa nini? Ni kwa nini unamsahau Bwana Mungu wako? Na kukaa ndani yake. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha zako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Sasa hapo imagine pesa inaongezeka, kondoo, ng'ombe wanaongezeka. Sasa hapo ndio watu wanasahau Mungu. Watu wakitajirika hawakumbuki Mungu. Naongea ambao unakula payslip hapo nyumbani. Sina haja na pesa yako, lakini nakufundisha tu. Nakufundisha. Siniongee nitoke. Wewe unakula shilingi 100,000. Wapi shilingi? Alafu unatolea Mungu shilingi ngapi? Shilingi 5. Imagine 100,000 unatolea Mungu shilingi ngapi? 5. Sasa hiyo pesa imeongezeka, umeanza kushika silent. Silent ni ile noti. Silent ni noti ambayo haiongei. Lakini chuli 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 mamotole. Mamotole hiyo inaongea. Unasikia mara moja akitembea vile, huyo mtu ako na mashilingi tu. Na mashilingi ina sound kama ufunguo. Ikawa umefunga ufunguo kama wanafunzi hapo hivi kwa trouser hapo. Ndio hiyo. Hasa leo hii wakati umebarikiwa, uko na pesa zako, umeamua kumpa Mungu kisogo. Nilikuwa naambia watu mwisho wa matatu jana. Wale Wabaluya wa kwetu, sitaki kuongea kuhusu wewe, naongea kuhusu kwetu. Wakati sasa, kumbuka Mungu aliyekupa pesa hiyo ana uwezo wa kuondoa kwako. Sasa wewe ukamsahau Bwana Mungu wako na ukaenda katika njia ambayo haipendezi Mungu. Sasa shetani akaleta njaa kwako. Sasa hiyo umeanza kulia sasa. Halo? Halo pastor? Unaweza patikana saa 3 nikuje? Nikucheko. Saa 3. Wewe unaanza kupangia pastor masaa yako ya kukuja. Lakini ukiambiwa kuja kwa ibada saa ngapi, haukuji, au umeanza kupanga. Halo pastor? Umejua uliniombea yako? Uliniombea yako. Akili nilikuwa nilikuwa ni yaani shetani ameniingilia yako tu pastor. Sijui ni nini imenifungia nyumbani pastor. Biashara yangu imerudi chini, madeni imekuwa ni nyingi pastor. Nakumbuka maombi yako ina nguvu pastor. Wakati ulivyoniombea nilifunguliwa wako. Naomba nikabidhi mbele za Bwana. Unaweza patikana yako saa ngapi nikuje? Hauwezi nipanga mimi, acha mimi nikupange. Sasa hiyo umasikini umeanza kuingia, unataka unipange mimi masaa ya kukuombea wewe. Sasa hiyo utajiri wakati uko kwako, nikikwambia kuja kanisani hawezi, au anataka unipange kwa sababu biashara ndio hiyo. Ati hey, Jumapili ndio kazi yangu inanoga, ndio customer wanaongezeka sana kwa kazi yangu. Kumbuka yule Mungu aliyekubariki na hiyo kazi anaweza kukupokonya. Wewe ambao unanitazama, umeokoka na umerudi nyuma, umefuata kazi sana ukamsahau Mungu. Hiyo kazi uliyo nayo hiyo, Mungu anaweza kukupokonya. Nenda katika nyumba ya Mungu ukamwabudu Mungu saizi. Toka hapo wewe. Yaani tuongee ukweli itoke. Hii ni mwaka mpya, kuongea kutoke. Hakuna haja kuweka, tumalizane mara moja hapo hapo. Sasa wewe uko pale nyumbani, saizi uko na pesa. Saizi pesa imeongezeka kwa mfuko. Saizi kwa akaunti inasoma vizuri. Kumbuka shetani anaweza kuingia ukakosa namba moja na ukatumia mtu mwingine. Na huyo mtu akatumia pesa na akatupa laini. Kuna mmoja alipoteza 100,000. 100,000 last year. Nikidhani last year. Alipoteza 100,000. 100,000 ilienda hivi. 100,000 ilienda. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hakukuwa karibu na Mungu. Hakukuwa karibu na Mungu. Alikuwa ni mtu wa kufanya ibada na Mungu kila wakati. Lakini the more siku ambayo aliwacha, ndio shetani aliingia katika baraka zake akachafua. Sasa Kuna vile ambavyo unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu na ukafika wakati na ukaanguka, kwa sababu utajiri uko kwako, saizi unashika pesa, mambo ya kanisa hauendi, hautaki kusema kwamba nikienda kanisani sijui napoteza muda, pesa yangu itapungua, siendi kule, mambo ya kutoatoa kanisani sitaki, sitaki. Na ile wakati ulikuwa hauna, hata kuna watu mtatajirika hapa, sikie maneno hii kauli ya hekima hii. Usipofuata Mungu ukimaanisha na uanze kuingiza kiburi kwa sababu uko na pesa, sababu uko na nyumba nzuri. Mimi nalala kwa mabati ambayo imetoboka. Siwezi enda kwa pasta ambaye mabati imetoboka. Siwezi enda. Unaanza kudarau kule ambapo Mungu alikutoa. Unaanza kuingia na kiburi. Kataa ukubali hiyo baraka uliyopewa. Mungu ana uwezo wa kupokonya na akampa mtu mwingine. Kwa sababu you are not faithful. Wewe si mwaminifu, una tamaa nyingi, una kiburi. Si Mungu atubariki tufanye kazi yake. Umejua Mungu anaangalia kwa kidogo ambacho uko nacho. Hiyo kidogo, ukiwa mwaminifu kwa hiyo kidogo, Mungu anakubariki. Lakini kwa hiyo kidogo wewe si mwaminifu, hata kwa kingi wewe hautakuwa mwaminifu. Hata wamefanyika kuwa majambazi. Wamebarikiwa, wamebarikiwa na huko hawaendi kanisani. Saa hizi wamefungua maduka. Wakristo, angalia tu vizuri. Wakristo wamefungua maduka saa hizi, wamefungua mahoteli. Wamefungua. Wamefungua. Lakini Muislamu unapata kwamba siku yake ikifika ibada lazima afunge duka lake aende. Lakini Mkristo ni jambazi. Ndiposa wabarikiwi. Majambazi. Ni kwa nini wamekuwa majambazi? Kwa sababu hawana ibada na Mungu. Wametajirika, wamesema siwezi mtolea Mungu, wakaenda hivyo. Hiyo fedha ambayo ulipewa ni mali ya Mungu, wala si yako. Tafuta Mungu, tafuta Mungu, naye Mungu atapatikana kwako. Haleluya. Heri niongee hiyo nitoke. Ya kwamba ambao unanitazama hawendi kanisani, Mungu anakuangalia. Hiyo kazi ulipata kwa machozi. Hiyo kazi kumbuka ulipata kwa machozi. Hiyo kazi na hiyo afya ulio nayo sasa hizi umenona. Sasa hizi umeongeza kitambi. Umeongeza at least uso imeanza kuwa muyangu. Kwa sababu pesa imeingia. Sasa hizi unamsahau Mungu. Kumbuka hiyo sura inaweza puha. Inaweza puha. Kupuha ina maana kuparara. Kwa Kiluhya. Unaona kuna kichwa hivi maunga zinatoka. Inaweza fanana na uso. Ya kupuha. Kwa sababu gani? Kumsahau Bwana Mungu wa majeshi. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Moyo wako usiinuke, usianze kuinua moyo wako ukamsahau Bwana Mungu aliyekutoa katika hali ya umasikini. Mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu siku zote za maisha yako. Mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu, usimsahau Mungu mpendwa. Usije ukamsahau Bwana Mungu wa majeshi. Mkumbuke Mungu. Popote ulipo mkumbuke Mungu. Shika wanipata vizuri. Mkumbuke Mungu. Pale nyumbani mkumbuke Mungu. Tanzania mkumbuke Mungu. Haya, nimetoka, acha nirudi nyuma kidogo. Mkumbuke Bwana Mungu wako. Maana unavyomkumbuka Mungu, naye Mungu hatakusahau. Wakati umeanza kurudi chini, yeye anashuka na anakuinua tena. Ni kwa sababu ulimkumbuka Bwana Mungu wako. Aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Imagine, ulikuwa masikini, ulikuwa katika hali ya utumwa. Si Mungu akakuondoa katika utumwa? Nilikuwa navaa manguo imeraruka huku kwa mgongo huku. Nimevaa koti lakini nimeweka nini? Nimeweka koti. Lakini koti ikitoka tu hivyo, sema watu watoe koti, wapeperushe bendera juu, kama una koti toa koti. Bahati mbaya ukasahau kwamba umevaa koti, na ndio unaongoza ibada.
Ule mbele ukatoa koti ukaanza peperusha, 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 na huko nyuma iko na map na vesi nayo imekaa mchanga. Mazingira majaribu ni mengi. Vesi imekaa mchanga. Yaani mtu amevaa vesi lakini vesi ni mchanga ya barabara. Anasema peperusha, peperusha. Yaani aliona kwamba yaani hakujua kama hiyo roho atamshukia kupeperusha. Kumbe kupeperusha ndiye akatoa koti akasema kila mtu atoe che yako nayo. Kama una soda toa tu bendera ipeperuke. Hapa akaingia katika hali ngumu. Watu wakabaki kusema Hata hapa lazima afanye mchango. Na hivyo ndio Mungu anakuinua, unatoka katika hali ya umasikini. Anakutoa katika hali ya umasikini. Maji mambo ya Mungu. Hii maisha ya umasikini ni mbaya. Maisha ya utumwa ni mbaya. Maisha ya utumwa. Maisha ya utumwa ni mbaya. Unaweza kuwa umeenda mahali pa heshima. Na wewe mwenyewe umeweka tai, umenyonga tai vizuri. Sharpshooter uko nayo ya bei. Maybe hata uliomba sharpshooter. Sharpshooter umeenda kuomba. Trouser umepiga pasi vizuri ni ya kuomba. Lakini shati ndio walisema kwamba haiko yako, maana anavaa nini? Anavaa ma t-shirt. Azo akaamua kuchukua ile ya zamani. Na kumbe kwa mgongo ina mambo yake. Na ameweka bairo nyekundu hapa ni msomi. Nywele amenyoa kipara. Lakini hivyo Mungu akamuinua mtu huyu kupitia hao watu, akaamua kufanya mchango, akainuliwa, akawa tajiri. Mambo ya Mungu inakuanga hivyo. Kumbuka Mungu aliyekutoa katika hali ya umasikini. Usimsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake, maana Mungu anawahitaji ya kwamba tukazidi kumfuata kwa mioyo zetu zote. Wakati tunapitia katika shida, mkumbuke Mungu. Maana mimi nakumbuka mahali ambapo Mungu amenitoa. Nakumbuka kule kwa Soweto. Nakumbuka hapa Boma Estate. Nakumbuka kule Bukembe, Bungoma. Nakumbuka mahali ambapo Mungu amenitoa. Nikiwa pale Samaria ndio sasa maisha yangu ikaanza kufunguliwa hapo hapo, ndio nikaanza kupata mwangaza pale Samaria kwa Pastor Kennedy Barasa. Hapo ndio maisha yangu ilianza kupata mwangaza. Kwa hivyo siwezi dharau mahali ambapo nilitoka. Siwezi dharau. Maana ni Mungu, kama si Mungu kuniokoa, kama si Mungu kunifikisha hapa nimefika, sijui ningekuwa wapi. Nikatembea na kiatu yangu, nimekuja nimeweka kwa nyumba, wakaniibia, wakavunja mlango, wakaiba. Sasa naona nanunua kiatu kama nanunua kiatu ya bei, kiatu ya pesa. Hata kama unaangalia hiyo, hii ni pesa, lakini sasa ni ile tu. Haleluya. Hii ni ya pesa. Unaona? Ni pesa lakini aka kanashukia kama laki. Aka kama laki. 100,800. Hii pesa hii. Mtu wa pesa. Sasa kumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa. Na itakuwa ni baraka zaidi. Ni vizuri kukumbuka hiyo. Maana Mungu anahitaji ya kwamba apate utukufu, ainuliwe kwa sababu tu ya matendo yake ya ajabu. Matendo yake ya ajabu kwa maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo tuwe watu wa kufanya ibada na tumkumbuke Mungu. Wakati umeona kwamba mahali ambapo Mungu alikutoa katika hali ya umasikini, hali ya kuombaomba, usimsahau Bwana Mungu wako. Usimsahau Mungu. Maana watu wengi wanamsahau Mungu, wanaenda wenyewe, hivyo ndio wanaanguka. Tembea na Mungu, tembea na Mungu. Na unavyotajirika, ondoa kiburi. Ondoa kiburi, maana kuna watu wako na kiburi. Sababu wako na pesa, wanaweka kioo ya gari juu. Wao ambao wanaweka kioo ya gari juu, waache mchezo. Hata mimi niko na gari lakini kioo yangu siweki juu. Kioo yangu naweka chini, at least watu wanione nikiwasalimia. Niko na gari. Hata huyo ako na gari yake.
Yeye kioo yake hayaweki juu, anaweka chini akitembea akisalimia watu akienda, si ndio? Lakini wewe mbarikiwa, uko na gari yako umeweka kioo nyeusi juu, kioo nyeusi ya shetani. Weka nyeupe at least watu wakuone. Salimia, hawakuombi pesa. Huyu anaweka juu ati wanamuomba pesa. Na vitu vingine sitaki hata kusikia. Wakati unavyobarikiwa, cha toa kiburi. Toa kiburi. Toa kiburi. Maana kiburi hakupeleki mahali. Kiburi. Kuwa tu very simple. Na wengine mtakuwa ma landlord hapo. Msianze kuwa na kiburi. Ati mnatoa mwenzako kwa ploti. Ati wewe toka hapo hujalipa rent ya wiki moja. Hii wiki imeisha. Toka hapa. Kumbuka ambao unamfukuza hapo anaweza kuwa hata kiongozi wa kimaeneo kama assistant chief ama chief. Na ukaenda kwake kesi ya nyumba na akakwambia kwamba ni wewe. Mtu anaanza kuogopa, anaanza kusonga kando kidogo. Huyu jamaa nilimtupia besheni kwa kichwa, nikampiga na mwiko huyu. Nikachukua gasi yake kwa nyumba. Leo ni kiongozi. Heshimu kila mtu ambaye unamuona. Maana huwezi jua maisha ya mtu huyu kesho. Maana anaweza kuwa na dharau huyo, maybe kesho yake Mungu ameipanga tofauti na akawa msaada wa maisha yao. Unajua mimi nasema hivi. Naona karibu naenda Uingereza. Imagine nikienda kule, hasa kama umekuwa mtu hatujakosana, tumekaa vizuri. Imagine nikienda kule alafu waniambia kwamba I need 50 people from your church so that you come here to do this job. Yeah. So I have it. I have them. Yeah. I will here. Nitaweza kuwatolea passport. Yeah, passport. I will give them free passport and visa. Yeah. Mara moja nakuja naandika majina, majina, majina. Unaenda US. Unaenda US. Na ukifika US, vile ambavyo Mungu amekuinua ukiwa pale US, wewe nawe pia inua wengine. Wacha kalia hizo baraka. Takia wengine mazuri. Awe ni wa familia, awe ni wa nje wa familia. Mtakie mazuri. Naye Mungu wa mbinguni hupendezwa na hiyo. Lakini unavyotakia watu mabaya, Mungu amekuinua na unaingia kiburi, si vizuri. Maana mimi naona naenda Marekani, niko naenda US. Target ambayo nimefikisha kwa YouTube naona ni watu wengi, 91,000 viewers. Naelekea 100,000. Na nyota yangu ina shine. Naona 15% wa Amerika wanatazama. Nikitoka hapo niende Ubelgiji. Niende Ubelgiji kuhubiri huyu Yesu Kristo. Na Mungu atatujalia tutapata pesa. Tutakuwa na uwanja mkubwa inaweza accommodate over 50,000 people. Uwanja. Kisha baadaye tutakuwa tunatoka tu, tunaacha hapa viongozi wengine tunaenda. Tunapanda ndege tunaenda. Sasa mimi Kiswahili maybe najua Kiswahili sana, we will interpret it. Yeah, today we are going to speak the word of God. Leo hii tunaenda kuzungumza neno la Bwana from the book of Matthew, kutoka katika kitabu cha Mathayo. Umwambie Safume, praise the living God. Hivyo hivyo tu. Sasa tuheshimiane. Watu watoe kiburi. Sasa kwa mfano nimepewa, kwa mfano nimeenda kule nimepewa msaada. Maana hata mabishopu wengine Mungu atusaidie. Wanapewa msaada na hiyo msaada wanaweka kwa nyumba, wanaenda kuweka kwa duka. Manguo wanaenda kuweka kwa duka, wanaanza kuuza. Wamepewa kule bure. Mwisho wanaibiwa. Naomba Mungu mniombee tu niwe na hiyo moyo wa kutoa. Moyo wa kutoa. Maana demona toa, demona barikiwa. Demona naifungia hapa na kuwa mchoyo, demona hapana umasikini. Unaweza kuwa kuna pesa lakini ni masikini. Mungu anipe moyo wa kujitolea. Nikienda kule niona ameniambia kwamba hii inapelekea hizi Biblia watu kanisani. Hakuna haja niuze, nawaletea bure.
Na wagawia kila mtu ambaye inasalia, ile ambayo inasalia naenda barabarani. Na ubiri anaanza kupea watu pole pole wale ambao hawana Biblia na wagawia. Inakuwa ni baraka. Lakini sasa wewe Biblia unaanza kuuza Biblia. Na Biblia imeandika hapo not for sale. Not for sale, lakini sasa hivi inauzwa. Not for sale inauzwa. Ati hakuna cha bure. Haleluya. Cha Mungu atusaidie na Mungu asimame na sisi. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.